Kwa majina naitwa Inspector Samson Nguno, ni mkuu wa dawati la elimu usalama barabarani Polisi Kanda Maalum wa Dar es Salaam. Baada ya kutoa elimu kwa muda mrefu kwenye madarasa mbalimbali pamoja na vijiwe mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam, tumeamua sasa kuja barabarani kuwafuata hawa watumiaji wa barabara, maafisa usafirishaji wa pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu na kuangalia sasa, je, kile ambacho tumewafundisha kwa muda wote ule wanakitekeleza? Mathalani maeneo kama haya makutano ya barabara na taa, wakati mwingine zinaongoza taa, lakini wakati mwingine wanaongoza askari. Bado changamoto ipo yale maeneo rasmi, zile buffer zone, maeneo ambayo sasa mwenda pikipiki anatakiwa asimame asubiri taa za upande wake zitakaporuhusu ndio aweze kuendelea na safari, bado wanashindwa kuelewa. Mathalani kuna mstari ule pale mweupe ule. Ule mstari mweupe ndio mstari wako wa mwisho, unatakiwa usimame kule na sio kama ambavyo tumesimama kwenye kivuko cha waenda kwa miguu huku ndani. Kwa hiyo tumeshawafundisha na mnatakiwa kuelewa hivyo kwamba sehemu sahihi ya kusimama ni nje ya ule mstari, pembeni na pembeni, sio katikati ya magari. Sawa? Lakini vile vile bado tunaendelea kuwakumbusha wananchi, hasa abiria mnaowabeba. Unajua sasa hivi unakuta mtu amejenga nyumba yake, amezungushia fence kubwa kabisa kwa ajili ya kujikinga na vibaka na wahalifu wengine nyakati ya usiku. Lakini asubuhi akija kwenye bodaboda havai kofia, anapanda kwenye bodaboda havai kofia. Yaani usalama wake wakati wa usiku ulikuwa vizuri, lakini usalama wake wakati akiwa safarini au akiwa barabarani unakuwa haupo. Maana yake ni kwamba sasa mtu hajavaa kofia, yaani umejilinda nyumbani vizuri, ukiingia barabarani ukipanda pikipiki kama hii huna kofia. Maana yake ni kwamba ni kazi bure sasa. Sawa, umejilinda nyumbani na mageti makubwa, lakini barabarani umejilinda? Kwa hiyo swala la kuvaa kofia ngumu ni swala la msingi sana, na nyie kama madereva, maafisa usafirishaji wa pikipiki, tunawataka sasa kwamba mafunzo tu hapa imetosha. Tubadilike sasa. Tubadilike. Mko tayari kubadilika? Mko tayari kubadilika? Tubadilike sasa. Kofia ni ya msingi sana. Wewe pamoja na abiria yako. Hiyo ni kwa usalama wako wewe pamoja na abiria wako. Asante.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Tumeambatana na jeshi la polisi kutoka makao makuu, Zone Traffic Officer. Lengo ni kutoa elimu katika makutano ya mataa. Madereva wenzetu wengi sana tumekuwa tuheshimu sheria na kanuni za usalama barabarani. Kama unavyoona hapa, dereva side mirror ametoa, pikipiki zimetolewa side mirror, element ya kuvaa, amepakia mshikaki. Kwa hiyo inapopatikana ajali au huyu anataka ku overtake ni lazima aangalie kuna side mirror, lakini katoa side mirror anaweza kuonaje nyuma? Kwa hiyo tumeendeleza kutoa elimu, tumeshatoa elimu katika madarasa mbalimbali. Sasa tumeamua kuwafuata mabarabarani. Na barabarani shida nyingi, kwa nini ajali zilikuwa zinatokea kwenye mataa? Walikuwa wanasema kwamba kuna walinzi shirikishi wanawakamata, kuna askari wanawakamata. Lakini viongozi wa kipolisi ZTO na kamishna wetu Jumanne Muliro amebidi kuondoa walinzi shirikishi na askari ambao wanawasumbua barabarani ili waweze kutii sheria na wasiweze kupata ajali. Kwa hiyo wito wangu, naomba madereva wenzangu wote, kiongozi, tukitoka hapa tukaweke side mirror. Side mirror ni jicho letu la nne la kuweza kumwangalia nyuma, lakini unavyo overtake lazima uwe na side mirror, uweze ukageuza shingo, unasababisha ajali. Kwa hiyo tuheshimu na vile vile taa, alama za taa, tusipite katika taa nyekundu. Tumekuwa tunasababisha wenzetu wengine wameshapoteza maisha kwa kupita taa nyekundu, wenzetu wengine wameshasababisha kupungukiwa viungo kwa sababu ya kupita taa nyekundu. Kwa hiyo nitoe wito kwa madereva wote wa mkoa wa Dar es Salaam wa bodaboda na bajaji kuheshimu sheria na kanuni za usalama barabarani ili tuweze kuishi na tuwafikishe abiria wetu salama. Na vile vile wito kwa nyinyi abiria, mnakuwa mna haraka, tunaomba inavyokuwa taa nyekundu basi tuweze kusubiri ili inapowaka taa ya kijani aweze kutufikisha salama. Kwa hiyo kwa sababu hata nawe mwenyewe una familia, kwa hiyo utakapopoteza maisha unabaki kuwa tegemezi. Kwa hiyo kwa haya machache, tuko barabarani tunaamua kutoa elimu. Jana tulikuwa mataa ya Kamata, leo tuko mataa ya Mwenge. Kwa hiyo madereva wote tunaweza kulifuatilia ili kuangalia kwamba nini kinahitajika katika kufata kanuni na sheria za usalama barabarani, basi tuheshimu mataa. Sawa madereva.
Sergeant Teresia Bayona kutoka Trafiki Kanda Maalum ya Dar es Salaam, dawati la elimu. Kwa kweli elimu tunayoitoa na ambayo tunaendelea kuitoa, matokeo ni mazuri kama hivi unavyoona. Kuna madereva wengine ambao wana usikivu na wanajali na wanasikiliza, wanaelimishwa, wanakubali.
Ya, changamoto zipo ambapo kunakuta kuna madereva wengine kama hapa tulivyosimama, wengine wanawasimamisha, lakini unaona bado wanakuwa wanakinzana na amri ambayo tunatoa kwa ajili ya kuwapatia elimu. Lakini kikubwa ni kwamba tuweze kwenda sambamba kulingana na sheria za usalama barabarani kwa jinsi zinavyoelekeza, kwa sababu tunasema Tanzania bila ajali inawezekana, lakini kila mmoja hapo atakapokuwa ametimiza wajibu wake. Huo wajibu ni kama hivyo tunavyoelekeza kwamba dereva anatakiwa avae kofia ngumu, lakini pia atakiwa kupakia abiria zaidi ya mmoja, lakini pia anatakiwa afate sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kama jinsi zinavyoelekeza. Kwenye taa asimame, kama ni taa nyekundu asimame, kwenye vivuko vya waenda kwa miguu vile vile aweze kusimama kuweza kuwapisha watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu kuna makundi mengi yanayotumia barabara ya ukiwemo wao, lakini wapo watembea kwa miguu, wako madereva, wapanda baiskeli, wasukuma mikokoteni pamoja na maguta. Kwa maana hiyo makundi yote haya yanatumia barabara kwa wakati mmoja. Kwa hiyo elimu hii inaenda kwa kila kundi. Hususan sasa hivi tuko kwa ajili ya wapanda pikipiki maarufu kama bodaboda. Basi tunawaomba pia waitikie na watii na wafate kile ambacho tunawaelekeza.
Asante sana.
Asante.